Walikuja kuwateka nyara. Watu ya opposition waliingia wakateka Gen Z nyara, na watu ya serikali waliingia. Wote waliingia. Tukubaliane. Nataka tukubaliane hapo. Serikali iliingia na opposition iliingia ndani, ikateka hawa vijana nyara. Sababu hawa Gen Z walikuwa wanashughulikia mambo ya high cost of living. IEBC ilitokea wapi kama sio kwa opposition? Lazima mtuambie ukweli, watu wa opposition, ninyi IEBC mlitoa wapi mkapea vijana? Tunakubaliana hiyo? Sasa kuna vitu mingi Gen Z walikuwa wamejipanga na walikuwa wamekuja sawa. Kwanza walitoa 13 key points. Point ya mwisho kabisa walitoa kwa ile ya kwanza, wamechange za hii nyingine. Walikuwa wamesema, "Ruto, you must address all this issue." The last statement walipatia Ruto, lazima utajiuzuru. Mnakumbuka? Saa hiyo statement haiko. Ni vitu zingine ziko wapi? Zimewekwa hapo. So mpaka tuongee ukweli mahali serikali iko na mahali inaenda. Tunakubaliana? So deni ya kitaifa, Mheshimiwa marehemu Moi aliwacha deni ya milioni 800. Kibaki akawacha ikiwa 1.8 trillion. Uhuru Kenyatta akaiacha 7.4 trillion. Tunakubaliana? Sasa ikakuja chini ya Uhuru Kenyatta akiacha 7.4, kuna pesa iliongezwa wakati wanaenda nyumbani mpaka ikakuja 8.4. Saa hii tukiongea iko 11.1. Tunataka hiyo deni kwanza tuoneshwe ilikopwa na nani, nani alisaini kama trustee, nani aliweka kidole, ilikuja kufanya kazi wapi. Uhuru Kenyatta uliweka SGR ndio hii. Pesa ngapi? Hii milioni. Na hiyo imebaki kwa wapi? Tuambiwe mahali iko. Kuna mahali shida iko. Kenya hatulipi deni ile tuko nayo. Tuko na domestic borrowing na commercial. Uhuru Kenyatta ndiye aliamua kuendea commercial loans China. Ndio maana tuko kwa hii shida tuko nayo saa hii leo. Sasa ile kitu tunalipa, tunalipanga interest peke yake ya hiyo every year tunalipa 1 trillion. Imagine hatujawahi kugusa ile capital ya borrowing, tunalipanga interest peke yake, principal hatujagusa, tunalipa hiyo interest peke yake. Ndio vijana wamesema tutalipa interest mpaka lini? Lazima tukuje na mjadala kuwa hesabu ifanywe, tujue deni ni gani na tujue vile tunalipa. Ulisikia vijana wamekasirika mpaka wakaenda kwa akaunti ya William Ruto. Mpaka wakamwambia William Ruto ile pesa kuna kwa akaunti. Mahali Kenya imefika, vijana wanajua mtu akitoka Kenya hata kama ni MP mahali analala nje. Ile expense anatumia na akirudi, akikuja wanajua. Lakini Gen Z, hii kitu imefanyika si kitu ya ajabu sana Gen Z wamefanya. Hii Kenya huwa imefanyika kila wakati. Mheshimiwa Hamisi yako hapa. 1963 Kenya ilipata independence. Hiyo ni kitu ilifanyika kali sana. 20 years later, 1982 tukakuwa na military coup. Hiyo pia ni kitu hatari sana. 20 years later, 2002 tukafukuza Moi akakwenda nyumbani. Hiyo pia ni kitu ilikuwa hatari sana. From 2002 to now ni 20 years Gen Z imeingia. Sasa inamaanisha after 20 years kutokea saa hii 2042 kuna kikosi itakuja pia. Na hiyo 2042 ndio nasimama urais mimi. Sasa hiyo kikosi inaweza niweka hapo. Lazima niwaambie ukweli. Sasa hii ndio hesabu vile iko, vile vijana wanakuja. Kikosi kingine itakuja. Iko namna hiyo. Kama sitaingia pengine Eugene Wamalwa ataingia 2042. Sababu hesabu yake pia iko. Tunakubaliana? Sasa tukiangalia mambo ya kunyorosha nchi, William lazima apige hesabu kubwa ya kunyorosha nchi. Hata William amekopa zaidi ya trilioni 2 before tufike leo. Pesa nyingine alikopa ni ya kulipa deni ile ya interest ya last year. Na saa hii analipa kupitia hii budget. Walikuja wakatengeneza supplementary budget through National Assembly ya kwenda kulipa hizi vitu zingine. Sababu Kenya ilikuwa imewekewa red alert. Hamtafanya biashara kwa mahali popote pale kama hamjalipa hiyo pesa. Mambo ilikuwa imeanza kuchemuka kwa William Ruto. Ningejibu swali ya spika kwa vile alisema, William alisema kwa campaign sitakopa. Sasa nitakujibu sababu mimi siogopi mtu yeyote hapa. William Ruto alikuwa deputy president kwa serikali ya zamani. Na akaona serikali vile ina run, inaweza run bila kukopa. Hakujua kama akiwa president mambo ni magumu, aliingia hapo. Imebidi akope. Hapo hakuna otherwise. Ila alikuwa anapiga hesabu kutoka nje, ndani ni tofauti bwana. William Ruto ukimwangalia wa saa hii, sio William Ruto alikuwa anaongea juu ya gari. Unajua William Ruto saa hii angekuwa ako China. Gen Z wamesimamisha safari zake zote. Kweli si kweli?
William Ruto hajawahi kaa Kenya 2 weeks. Hii kitu imemfanya kae Kenya hapa 3 weeks saa hii. Sasa si mnaona hii vitu lazima ikatwe na lazima itengenezwe. So William Ruto sasa mahali imefika, zile simu anapokea kutoka kwa international community ni mingi. Unajua William Ruto alikuwa anapenda kwenda nje na alikuwa anang'alia ama president wengine mbaya sana. Sasa saa hii mapresident wanamuuliza, wewe ndio unakujenga kongamano hapo unaongea hiyo kizungu yote na unapigwa na vijana nyumbani. Hiyo ndio imekuwa kizungumkuti hapo. William ameshindwa kujibu. Inabidi akae nyumbani kwanza. Hata wewe unaweza kwenda huko kuongea kizungu kama umeshindwa na vijana. So William, mnyoroshe mambo ya vijana, alafu uanze kazi yako ya utalii pole pole, pole pole. Sababu hiyo kazi nayo William haiwezi wacha. Si lazima tuongee kweli. Sasa mimi lazima wacha nimalize kwa kusema hivi. Serikali ya Kenya ile kitu imefanyika na vijana kuingia parliament. Information, you can inform me. Mimi siwezi kataa kitu. Wacha nimalize. Wacha nimalize kwa kusema hivi. Kenya ndio Kenya tuirani vile inafaa. Na ndio wale vijana wanakuja kutoka hiyo generation ya kuingiza mimi president 2042. Sababu hawajazaliwa, watazaliwa. Sitaki tuifike kwa njia kuwa wao watakuwa wanalipa deni. Mjukuu wa Wajackoyah sitaki alipe deni. Nataka tumalize deni saa hii na William Ruto kwa hii 5 years. Si ndio? Nataka tukate foreign trips, kila kitu tukate, tukate expenses, kila kitu kwa serikali. Hakuna haja ya serikali imekupatia tea and snacks. Pia imekupatia gazeti kwa ofisi. Kwanza kuna kitu mimi nasikianga uchungu sana kwa serikali. William Ruto anachukua helicopter State House anaenda Naivasha. Na tumempatia official motorcade magari 10. Kwani hizi gari za kunywa mafuta lini? Unatumia helicopter unaruka juu namna hiyo, na helicopter ni pesa mingi. So hiyo ndio biashara tunataka William Ruto apunguze kwa hiyo serikali. Na mambo itakuja sawa, na mambo ikiangaliwa kama hiyo kila kitu itakuwa sawa. Sasa ukiangalia hii mambo ya kurani serikali imekuwa ngumu. Sababu kuna watu waliingia, kuna mtu anajua Davis Chirchir. Umewahi muona tena? Wa Energy. Nani alimuona miezi 2 3 imepita hata kwa TV? Mwewe muona? Hiyo ndio maswali mnafaa kujiuliza. Chirchir walienda wapi kwa hiyo serikali? Nini inafanya wamejificha? Wako njaa ama kuna kitu wanakula? Mnasema wanakula kitu. Sasa hata tunasema nyinyi kama wananchi mkiamua kufanya changes kwa serikali, ni jukumu yenu kufanya changes kwa serikali. Hawa wabunge wako kwa hii National Assembly hawa. Usikuje kusema mbunge ya Azimio alivote yes, mwingine akavote no. Hawa wabunge wote 290, 340 wote, hawa wabunge ni wakora. Ndio maana wale wananchi wa Kikuyu constituency wamekataa Ichung'wah. Nilipokea simu Monday wananiambia niende nisimame pale Kikuyu, lakini sitaki. Hiyo kiti mimi nimekataa. Tunakubaliana? Sasa kwa kumaliza sasa, hao wabunge wako kwa hii nyumba wote ni wakora. Mimi ninataka 2027 ikiwezekana vijana Gen Z. Kwanza muache maneno mingi, maandamano tuweke kando. Tutafute njia ya kudeal na members of parliament hapa. Tuachane na mheshimiwa rais kwanza, tudeal na hawa vijana wako kwa hiyo bunge. Vijana wamenunua helikopta wote. Juzi nilikuwa naangalia Salasya ameleta helikopta ya milioni 600. Didmus Barasa ameleta helikopta ya milioni 800. Hawa majamaa wote wameanza kung'ang'ana kununua mahelikopta. Nataka tuangalie hawa vijana wako kwa hii National Assembly. Naomba nyinyi Gen Z na wale wako hapa, kama hauna vote, haujawahi jiandikisha, tafadhali raundi hii nataka mjiandikishe kwanza kama voters, kuchukua kura yenu ndio tupeleke wale wabunge nyumbani. Niko na hakika wabunge 200 kwa hii bunge wataenda nyumbani. 200 wataenda. Wale watabaki, haina shida, mimi sina shida na William Ruto. Sasa ndio tunasema kama saa hii mimi nawauliza swali. Chama ya ODM imerekodi 7 members of parliament. Chama ya ODM imerekodi 7 members of parliament. Inatoa mbunge wa Gem, inatoa Carol Omondi wa Suba, inatoa kijana wa Kajiado Central Memusi Ole Kanchory, inatoa Bondo Gideon Onjanda. Mimi ningetaka wale Gen Z waliandamana waendee hizo viti saa hii, si ndio? Hapo ndio nataka tuanze conversation ya vijana kuingia kwa bunge, sababu watu wako wa kusimama na wachukue viti, na ikiwezekana mshahara ya mbunge ikuwe milioni, ikuwe 200,000 peke yake. Kama hutaki kazi, Nimesikia hapo watu wanasema eti huwezi punguza mshahara ya mtu. Nani alikukataza hiyo? Mshahara nyinyi wa Kenya, Article 1 of the Constitution. The sovereignty powers belongs to the people of this country. Tunakubaliana? Nyinyi mko na nguvu ya kusema wabunge wakule 200,000. 200,000 natosha hao wabunge. Nimesema mshahara ya MCA ni ngiri ngapi? Chwani. 50,000. Kama hataki akae nyumbani. Na nunulie bodaboda ya kumpeleka kwa bunge, kwa county assembly na kumrudisha. Hiyo peke yake. SRC kwanza sitaki kuiona kwa serikali, nataka tu disband SRC kwenda nyumbani. Wewe unakuaje kwa ofisi unakula mshahara, unangoja kupandisha watu wengine mshahara? Kazi yako ni gani kukaa mwaka mzima ndio kuja kupandisha mshahara ya mtu mwingine eti uko hapo kama SRC? Wako na commissioners saba wanaongozwa na Lynn Chepngetich. Wako pale wanangoja kupandisha wewe mshahara yako. Hawataki kushukisha mshahara na hawataki kuangalia kitu. Nataka tu disband SRC kwanza. Wakenya waamue mambo ya mshahara.
Bwana Junior, maliza tafadhali.
Kumaliza swali. Sawa. My final remarks.
Alafu Alfayo kuna jambo?
In information.
Okay, sawa.
Ata inform. You can inform. Mimi ile kitu ningesema ya mwisho. Wakenya mkiamua 2027 wabunge ile mshahara wanakula ndio hiyo. Kama hutaki kwenda nyumbani. Nakumbuka kuna daktari wako kwa hiyo bunge. Mbunge wa na.